Atajiintroduce pia na akitufunza kuhusu animal health management. Karibu daktari.
Asanti. Mimi naitwa Dr. Alex Moora. Nimetoka kampuni inaitwa Elgon Kenya, pande ya vet. Na leo nimekuja hapa kuongelesha kuhusu wanyama, specifically broilers.
Yes.
So leo nitaongelesha kuhusu venye program ya broilers yani. Yeah.
Broiler haswa ni nini?
Broiler ni hao wanaitwa kuku wa nyama.
Kuku wa nyama.
Yes.
Tufunze daktari.
Haya. Kitu ya kwanza nitaanza na kusema ni makosa kubwa ambayo wakulima hufanya wakianzisha broilers ni kuanzisha na vitu inaitwa antibiotics. Kama tunajua hizo antibiotics kwa majina, sitataja hii ama hii, but makosa inafanyika hapo ni ukianzisha kuku na antibiotic, kitu itaendelea huko mbele ni ati kuku atakuwa resistant. Akipata ugonjwa, ujaribu kumpea the same antibiotic, haitamsaidia. So hiyo ni kitu tunafaa kama wakulima tubadilishe. Badala ya kuanzisha na antibiotic, heri uanzishe na kitu kama multivitamin ama anti-stress. Na sasa hapo kama Elgon tuko na product inaitwa Stress Mix. Stress Mix ni combination ya vitamins. Inasaidia sana kwa hizo instances za stress. Sana sana tuseme kama umewatoa mbali, umewaleta kwa environment mpya, hizo ni sources za stress. So ukiwapea Stress Mix inasaidia kupunguza hiyo stress. Kitu ingine unafaa uwapee kutoka hiyo day 1 ni kitu inaitwa Electrosol.
Electrosol.
Yes, Electrosol. Electrosol nayo ni electrolytes.
Umesema hiyo tunapatia siku ya?
Siku ya kwanza, kutoka siku ya kwanza utapea combination ya hiyo Stress Mix na Electrosol.
Okay.
Umuhimu wa Electrosol ni ati, sijui kama umewahi kimbia ukiwa shule.
Nishaikimbia sana.
Kitu ya kwanza utapewa ukimaliza kukimbia ni maji iko na glucose. So hii Electrosol ni kama hiyo.
Ni kama glucose.
Inasaidia, ni kama glucose sasa ya wanyama. Inasaidia na ku restore electrolytes. Sana sana venye ukibeba au kuku, vitu kama joto zinafanya wakuwe dehydrated. So Electrosol itasaidia kurudisha kuwa rehydrate na kurudisha electrolytes kwa mwili. So hii combination ya Electrosol na Stress Mix tutawapea siku kama 3 hivi. From day 1 to day 3. Yeah.
Ako ni ka chick kakiwa day 1. Akiwa day 2,
Hiyo sasa unawapea day 1, day 2, day 3.
day 3.
Yeah. Sasa kutoka day 4 tutabadilisha tuanze kupea kitu ingine ya kuwasaidia kuanza kukua haraka. Ikifika kwa hiyo tuko na product inaitwa Stimosol.
Stimosol.
Yeah. Stimosol ni combination ya yeast, iko na B vitamins na iko na vitu zinaitwa organic acids. So kazi Stimosol inafanya kwa mwili, kitu ya kwanza kwa hizo B vitamins inasaidia kuongeza appetite ya kuku. Kitu ya pili, the organic acids zinasaidia zinatengeneza pH ya tumbo. Kwa tumbo ukiongeza pH tunasema inasaidia ku acidify tumbo. Umuhimu ya kuwa na acidifier itasaidia kuua wale bakteria wenye huko kuhara. Tunajua kuhara ni shida kubwa sana kwa chicks.
Ukweli.
So hiyo acidifier itasaidia kunini? Itasaidia kuua hao bad bacteria, lakini itasaidia wale wenye huwa wana improve digestion. Ile inaitwa gut microflora, kitu kama hiyo. Inasaidia hizo zikuwe mingi na hizi za kufanya wahare zikufe. So hiyo ni kazi ya Stimosol. Tumesema kutoka day Bas, day 4.
4.
Hiyo hatutapea peke yake, tutapea pamoja na kitu inaitwa Introvit A+ Oral. Introvit A+ Oral. Hiyo nayo ni combination ya multivitamins na amino acids. So ukipea combination ya Stimosol na Introvit itasaidia kwa kuku kukua haraka. Itasaidia kuimprove digestion kwa mwili ya huyo kuku. So day 4, day 5, day 6. Ikifika day 7 kuna vaccination itafanywa. Vaccination ya disease inaitwa Newcastle. Yeah. So ikifika hiyo day 7 kitu tutatoa ni moja yenye inaitwa Stimosol. Stimosol hautapea hiyo siku ndio isi interrupt hiyo nini. Ukiwapea vaccination isi interrupt hiyo process ya kuvaccinate. So kitu utawapea ni multivitamin pekee. Hiyo ni day 7. Alafu day 8 na 9 tutarudi tena kwa Stimosol na Introvit. Tukifika hapo tutaenda day 10. Day 10 tutasaidia kuku juu ya hizi products tumekuwa tukiwapea almost more than 1 week. Unaweza pata zimeanza kupea liver stress kidogo. So kitu tutafanya ni tusaidie liver ipunguze the amount of hizo chemicals kwa mwili. Hapo tutapea dawa inaitwa Intertonic.
Intertonic.
Yeah.
Hiyo tumesema ni akiwa na day 14.
Day 10.
Day 10. Mko chonjo?
Day 10 utapea Intertonic. Intertonic itasaidia kupunguza the amount of chemicals kwa mwili. So hiyo utapea for 2 days. Ni zile vitu zinaitwa liver tonic. Zinasaidia ku improve function ya liver. So hiyo utapea day 10 na 11. Turudi day 12, tutarudi ile combination tena yenye tumetoka. Stimosol na Introvit. Tupee day 12, day 13. Day 14 tena kuna vaccination ya disease inaitwa Gumboro.
Gumboro.
Yeah. Madaktari utasikia wakiita infectious bursal disease. So the same time pia utatoa Stimosol. Isi interrupt hiyo nini vaccination, utapea Introvit pekee. Turudi day 15 na 16. Turudi tena kwa Stimosol na Introvit. Day 17 na 18 turudi kwa ile Intertonic. Sijui kama mnashika ama ni mnawachanganya. Niko sawa?
Wanaonekana wana take notes.
Day 17 na 18 pia Intertonic. Then day 19 juu tunajua hapo ndo karibu sasa uanze kupea broiler finisher. So tutabadilisha kutoka kwa hii Introvit tupe kitu inaitwa Aminogrow.
Amino Grow.
Aminogrow nayo ni combination ya amino acids. Na kama venye tunajua umuhimu wa amino acids ni kusaidia kujenga nyama. Tuseme inasaidia ku increase proteins kwa mwili. So ukipea combination ya multivitamins pale kwa nyama ya kuku itaanza kuongeza nini kilo.
Point.
Kitu so hapo tumesema ni Stimosol na Aminogrow.
In.
Kitu ingine Stimosol inasaidia hapo ni Stimosol inasaidia venye umebadilisha kutoka kwa grower, ni grower umeenda kwa finisher.
Tukaenda kwa finisher.
Inasaidia tumbo hiyo stress ya kuchange kuingia kwa chakula mpya. Inasaidia pia ku nini hapo kuku asipate ati ile stress mingi sana. So tumesema ni Stimosol na Aminogrow. Hiyo tena utaipea another 5 days. 2 days ikifika unapea ile Intertonic tena.
Okay.
So utaendelea na hiyo combination hadi sasa venye una discard, unawauza.
Ama wakifika ile weight yenye unataka wafike.
Depending on the management and the feeds yenye mtu anapatia.
Yeah. Kabisa.
Okay.
So hiyo ndo program ya broiler yenye sisi tuko nayo.
Thank you. Aya, na kuna magonjwa zenye huwa zinaokaa very frequent kwa broilers. Haswa ni gani na gani?
Broiler sana sana, kuna hizo zenye tuna vaccinate against, which ni Newcastle na Gumboro.
Newcastle, Gumboro,
Disease ingine inaweza tokea ni kitu inaitwa coryza.
Coryza, infectious coryza.
Infectious coryza. Yeah. Hiyo ni disease ina spreadiwa sana sana na hewa. Juu ni disease ina affect the respiratory system, yani kupumua.
Na pia kuna ingine daktari. Kuna hii ugonjwa yenye inaitwa coccidiosis na CRD.
Coccidiosis.
CRD kwa wenye wanatutazama inaitangwa mycoplasmosis. Hiyo ni ile ugonjwa yenye utapata broilers wako ama kienyeji kwa macho wanamwaga machozi, right? Na kuna hii ingine ya coccidiosis. Symptoms za kuku mwenye amepata coccidiosis, utaona droppings zake ziko bloody. Yaani ni kama iko na damu.
Kabisa. Iko na damu.
Iko na damu. Na CRD tumesema atakuwa na mwaga machozi na kohaya.
Yeah. Machozi.
In Kikuyu ni kohaya ama coughing.
Kabisa.
Na others watasema hadi kuku wake ama broiler wake anajikoja, amevalia kavuti.
Ndio hiyo sasa.
Yeah. Sana uta prevent aje ama utatibu aje wakati yenye maybe broiler wako amepatwa na Newcastle, Gumboro? What are the prevention?
Kitu ya kwanza ni hiyo vaccination. Vaccination itasaidia kuprevent Gumboro na Newcastle. In case ulisahau kuvaccinate kuku wako wapate ugonjwa kitu kama Newcastle, the best treatment huwa tuna recommend ni dawa iko na oxytetracycline.
Oxytetracycline.
Yeah. So kama sisi yetu inaitwa Limoxin. Limoxin iko na 100% oxytetracycline na inasaidia sana kwa kutibu hiyo Newcastle. Yeah.
And another thing pia tunaweza waanda hapo ni biosecurity measure.
Yeah, biosecurity.
That is wakuwa wana make sure wana disinfect the housing, wana provide the foot bath pale at the entrance of the house before uingie kwa kuku, na pia wana isolate the sick birds.
Cleanliness ikuwe juu. Yeah. Yeah.
Kuku mwenye ako mgonjwa wana isolate from mwenye wako na afya mzuri.
Wako healthy. Yeah.
Right?
Yeah. Kitu ingine ya kukumbuka, kuku akiwa mgonjwa usimvaccinate. Kwanza umtibu apone, ndo sasa unampea hiyo vaccine. Yeah.
Sababu kwa nini usimfascinate akiwa mgonjwa?
Juu sasa akiwa mgonjwa immunity yake imeshashuka. So ukianza kuintroduce hii vaccine yenye ni hiyo organism yenye unataka kuprevent ye kupata, itafanya akue more sick. Atakuwa mgonjwa zaidi na atakufa.
True.
So ni vizuri kwanza apone, akuwe healthy, ndo sasa umpe hiyo vaccination.
Okay.
Yeah.
Sasa ni wakati wa maswali. Na hii maswali ni kulingana na chenye amefunza. Na tuliagana mwanzo kila swali mwenye ataijibu anapatiwa 500. Na ni maswali tatu. So maswali tatu iko na 1500. Question number 1. Daktari amesema that una combine Introvit A oral plus Stimosol. Na akasema that Stimosol inakuanga na yeast. So what is the function of the yeast to the broilers? In a countdown of 5. 1, 2, 3. Haya, jaribu.
This is a try, eh? Yeast, I think inasaidia when it comes to digestion na ku make sure kwamba when the chick ikikula hiyo chakula inakuwa absorbed vizuri kwa mwili. So issues to do with the digestion. A try.
You have tried.
So daktari atatuambia ama umejibu correct or not.
Venye amejibu hiyo swali ni correct. Yeast inasaidia na kutengeneza hizi vitu zinaitwa villi kwa intestines. So inasaidia kwa absorption, kuongeza absorption ya chakula.
Swali la pili, huyo tuko na gift yake. Swali ya pili, which animal changes its gender? Meaning kama ilikuwa female inakuwa male, kama ilikuwa male inakuwa female. In a countdown of 5. 5, 4, no, si peacock. 3, 2, 1. Jibu yake ni clownfish. Why ina change from female to female? Ina change from female to male. Swali yangu ingine ni mnyama mgani mwenye huwa anajikula akiwa na njaa? Sio mudfish. In a countdown of 5. 5, 4, 3, sio aina. 2, 3, 4. Sio octopus. 3, 2, and 1. Jibu ni scorpion. Huwa inajikula ikiwa na njaa. Na swali langu la mwisho na nikienda na pesa zangu ni which animal lives its entire life without drinking water? Its entire life without drinking water. In a countdown of 5. 5, 4, sio tortoise, sio snake, 4, 3, 2, sio snail, sio camel, 1. Eh? Nani? What? Toad, sio toad. Sio fish. It's a kangaroo rat. It lives a kangaroo rat. Inakanga its lifetime without drinking water. Yes. It's a kangaroo. Yes. Yeah, it doesn't drink water. Ni hivyo maswali yangu imeisha. Ama mlikuwa mnataka ya mwisho? Which does not look up to the sky? In a countdown of 5. Not cat. 5, 4, not bat. 3, not hen, not snail. 2. Which animal does not look up to the sky? It's sky. Not sheep. Eater. No. Eat a pig. That's all. Thank you so much, viewers. Ama kuna mwenye alikuwa kwa online amepata? Kuna MC? Hakuna, eh? Sawa. Thanks so much.
Utulivu, tafuta.